Tumeanza kuona watu wachache wakitumia fursa kukusanya michango kwa jamii bila kibali. Nataka nitumie nafasi hii kuonya umma wa wale wachache ambao wanatumia fursa ya ajali hii kuwachangisha Watanzania bila ya chombo hicho kuwa kinafahamika na kamati ya maafa ambayo iko pale site. Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari alishakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jennifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali. Shughuli yoyote ya maafa ina utaratibu na huwa inatolewa maelekezo, na maelekezo haya kama ambavyo alivyotoa waziri wa nchi, iko namba maalum ya Benki Kuu ambayo inapokea kwa kipindi hicho cha maafa na fedha yote hupelekwa kwenye maafa husika. Hakuna tangazo lililotolewa kabla, wakati huyu anaendelea kukusanya hiyo fedha, na kama anasikia bora atangulie jeshi la polisi yeye mwenyewe akajisalimisha kabla wao hawajamfuata na kumtafuta huko aliko. Hii hatuwezi kuiruhusu. Tukiwa tunaendelea na kazi ya uokozi, lile eneo pale tumeweka zuio. Mkuu wa mkoa na kamishna jenerali anayehusika na uokozi wa zimamoto atalitamka na kuweka alama za kwamba eneo hilo liachwe wazi kwa ajili ya shughuli ya uokoaji ili kuweza kuhifadhi vifaa vinavyohitajika, ili kuruhusu nafasi ya uokoaji. Hatukuzuii kusaidia zoezi la uokoaji, basi utawasiliana na waokoaji ili uruhusiwe kuingia eneo hilo ushiriki kikamilifu. Na kamishna jenerali yuko hapa wakati wote na anaendelea kuruhusu wananchi, taasisi, lakini pia wajasiriamali ambao wangependa kushiriki kwenye hatua hii. Jambo hili ni jambo zito lenye huzuni kubwa, na kwa kweli tuko hapa si kwamba tuna furaha, lakini lazima tupitie hatua hii kuweza kuwasindikiza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Ndugu wananchi, naomba nitumie nafasi hii baada ya kutoa salamu za pole kwa familia zilizopoteza wapendwa wetu na wote walioathirika na ajali hii. Nataka nianze kuwashukuru wote walioshiriki katika zoezi la uokozi na kutoa misaada ya hali na mali, ikiwemo wafanyabiashara wa soko Kariakoo, wananchi wengine, taasisi binafsi na wadau mbalimbali. Hakika kwenye eneo hili, kutokana na mchango mkubwa uliotolewa, naomba mridhie hawa ni wataje mmoja mmoja, kwa sababu hawa walijitokeza mara tu jengo lilipobomoka. Lakini pia kadiri kazi zilikuwa zinaendelea, kila mmoja akawa anaguswa na kwenda kupeleka chochote alichonacho. Kwanza, Usangu Foundation, The Joy Foundation, The Cova Foundation, Sukos, Azim Dewji, Halmashauri ya Manispaa Kigamboni walileta damu, lakini pia The Journey to Wellness Foundation, kampuni ya ujenzi ya CREJ ambayo imeleta makatapila na mitambo mingine, Frederick William Lutingi, tunawashukuru sana. Kampuni ya bia Tanzania, Tanzania Breweries Limited, Red Cross Scout Tanzania, Hamad Hussein, Yusuf Kanji, Sign Community, Jumuiya ya NEMC, Dada Beatrice Yabao, Akiba Commercial Bank, Sera, Siri, Sebai Mai Wai, Hedwiga, Tarimo and Andrea, Who is Hussein, CEO Azam Dewji, UNICEF, Kajenjere Trading Company Limited, Salima Oxygen Limited, Jumuiya ya Wafanyabiashara wa Kariakoo ya Tanzania, Mkuu wa Mashtaka, Mkuu wa Kamishna Mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Temeke, RMO, GSM, Budoe, Tosh Cargo, TRA, Abu Hatam Smartphone, Mabeo, Kilimatulu Umma, Gypsa, Ray Home Deco, Manfu, Ladies on Fire, Vodacom Foundation, Abigail Cham, Alexia Hospital, ACSS Fashion UK, Mamlaka ya Bandari Tanzania, Sukash, Scout. Siwezi kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na timu yake, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu maafa, pamoja na waheshimiwa mawaziri mbalimbali ambao pia na wao wameshiriki kwenye eneo hili. Napowatamka hawa kwa wamefanya kazi ya kuleta vifaa mbalimbali, lakini kwenye uokozi, jeshi la uokoaji na zimamoto ndiye kinara wa zoezi hili, akiambatana na vyombo vyote vya ulinzi wa usalama ikiwemo na JWTZ, Suma JKT, polisi, mgambo mkoa wa Dar es Salaam, Red Cross wamekuwa hapo masaa yote, Scout wakati wote, kikosi cha maafa wakati wote, lakini wananchi mmoja mmoja wameshiriki pamoja na jumuiya ya wachimba madini yenye uzoefu wa kuokoa watu kutoka kwenye shimo. Siwezi kuwasahau madaktari, wauguzi na sekta ya afya kutoka Muhimbili, hospitali zetu zote za serikali na binafsi, ndugu na jamaa na wafiwa tulikuwa nao wakati wote, wamekuwa wakisaidia hiki na kile, na kila mmoja ambaye ameshiriki kwa uwazi mkubwa. Nimelazimika kuwasoma mmoja mmoja kwa sababu mchango wao wameufikisha pale kwa wakati. Tunawashukuru nyote kwa michango hiyo. Kazi bado inaendelea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.